BONI YAI aendelea kusota rumande, dhamana yake yagonga mwamba. Aliyekuwa meya wa Kinondoni na baadaye Ubungo Boniface Jacob alimaarufu BONI YAI anaendelea kusota rumande baada ya leo Septemba 23 mwaka 2024 mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kushindwa kutoa uamuzi wa pingamizi la dhamana dhidi yake. Kesi hiyo ya BONI YAI ilipangwa kutolewa uamuzi leo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga, lakini ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 26 mwaka huu kutokana na mshtakiwa kushindwa kufikishwa mahakamani, huku sababu za kutofikishwa ikiwa bado haijajulikana. BONI YAI ni kada wa CHADEMA ambaye anakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kinyume na sheria ya makosa ya mtandao. BONI YAI alipandishwa kizimbani Septemba 19 mwaka 2024 na kusomewa mashtaka kufuatia jopo la mawakili wa Jamhuri kuwasilisha hoja ya kutaka anyimwe dhamana ili kulinda usalama wake pamoja na kutaka mahakama itoe amri kwa mshtakiwa huyo kukubali kutoa nywila ama password zake za mtandao wa X, zamani Twitter.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.